Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Jeshi amempa mwaliko Simba.
Kitu cha kwanza, kuteleza sio kuanguka. Kuteleza sio kuanguka kwa maana kwamba binadamu yoyote huwa anaweza akafanya jambo lolote kimakosa, baadaye katika nafsi yake akagundua hiki nilichokifanya hakikuwa sahihi. Kwa hiyo hiyo inatudhihirishia mara baada ya Harmonize kumwalika katika uzinduzi wa albamu yake Diamondplatnumz. Ule mwaliko tayari unadhihirisha kwamba kile nilichokisema wakati nimetoka Marekani kwenye tour yangu ile ya Marekani ni makosa, nilikosea kama binadamu. Diamond ni baba yangu kwenye mziki, lakini ni moja ya watu ambao wamemsaidia katika mziki. Kwa hiyo nadhani sasa Harmonize anaanza kuonyesha ukomavu wake. Anaanza kuonyesha ukomavu wake, na mimi nitashangaa sana endapo nikiona timu WCB itaanza kuleta masuala tofauti tofauti, au la wale machawa wa Diamondplatnumz wenyewe wataanza kuongea maneno tofauti. Unajua kuna watu wengine wanaweza kaanza kuongea, oh, anajikosha, anataka tu albamu yake izungumziwe. Hapana. Harmonize bila hata kumhusisha Diamondplatnumz ni mwanamuziki mkubwa sana, na yeye ni mtu ambaye Watanzania wanamsikiliza kwa kiasi kikubwa, na sio Watanzania tu. Kona kubwa sana ya Afrika inamsikiliza sana Harmonize. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwanza kwa hatua hiyo kubwa ya kufikia hatua kumwalika Simba Chibudenga, mtoto wa Bi Sandra, kamwalika kwenye listening party yake. Kwa hiyo tumpongeze sana Harmonize, ameonyesha ukomavu, lakini ameonyesha kwamba muziki huu ama sanaa sio vita. Tunaweza tukashindana kwenye masuala ya kimasoko na masuala ya utafutaji wa pesa, lakini haimaanishi tunapaswa kuchukiana milele. Hapana. Hii ndio kitu ambacho ukisikia mwanamuziki aliyekomaa, mwanamuziki nguli, kioo cha jamii, ndio namna hii. Na hapa ndipo wale mashabiki wa Konde Gang na mashabiki wa WCB, nikimaanisha mashabiki wa Harmonize na Diamondplatnumz, wanapaswa kujifunza jambo, kwa sababu mimi naamini kuna mashabiki ambao wako upande wa Konde Gang wanamchukia sana Diamondplatnumz, lakini wapo wale mashabiki ambao wako upande wa WCB wakiongozwa na Diamondplatnumz, wale mashabiki wanamchukia sana Harmonize. Kwa hiyo hii ndio inatudhihirishia, na Harmonize hili amelitoa kama funzo kwamba ile chuki iliyokuwepo ni kwa sababu tu ya kibiashara, ni kwa sababu tu ya utafutaji wa pesa, lakini utofauti na chuki kabisa za ndani hazipo. Tupo tu kibiashara kwa ajili ya kusukuma na sukumana kibiashara, na hata kama kuna chuki kweli zipo, basi Harmonize ametuonyesha yeye ni mkomavu, kwa sababu mtu aliyemtoa katika sanaa na kufanikisha ndoto zake, wa kwanza ni Mungu, wa pili ni wazazi wake, lakini watatu ni Diamondplatnumz ambaye aliweza kuona kipaji chake na kuweza kuwekeza. Umeelewa? Angekuwa na uwezo wa kuwekeza sehemu nyingi. Kwa hiyo mchango ule Harmonize ameutambua moja kwa moja. Sasa kama ameutambua, ameonyesha ukomavu, na Watanzania tunatakiwa tumpe support Harmonize. Twende tujitokeze kwa wingi katika listening party yake, lakini tu download na tusikilize katika mainstream tofauti tofauti, hizi stream tofauti tofauti, Boomplay na nini na nini, tusikilize ngoma zake kwa wingi ili na yeye aweze kuvunja rekodi. Na akivunja rekodi tayari anatuwakilisha Tanzania na anaifanya sanaa ya Tanzania izidi kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo tuondoe chuki, hata kama kuna utimu, lakini inapokuja swala la kazi ya mtu na maslahi tunakuwa tuko pamoja. Yeah.
Tunafunga mwaka vizuri kabisa.
Harmonize ameamua kuufunga mwaka. Sasa na hii ndio namna ya kufunga mwaka. Unafunga mwaka kiutu uzima. Unawaonyesha watu kwamba bana, mimi sio kwamba namchukia, ni biashara tu, lakini ndani yangu mimi hakuna chuki kwa Diamondplatnumz. Mimi nimpongeze sana, na nadhani hili limekuwa ni funzo hata kwa wasanii wengine ambao wana tofauti zao binafsi. Inapofika swala unazindua albamu yako, inapofika swala una jambo lako la msingi, ni kutoa tofauti zenu na kumwalika mwenzako na kushare pamoja na kukaa pamoja na kufanya vitu vyote kwa pamoja. Hiyo inaonyesha upendo, lakini pia tukumbuke wenzetu wa Nigeria, hivi ndio vitu wanavyovifanya. Sio kwamba wenzetu hawana tofauti, wana tofauti, lakini wao inapokuja kwenye swala kama hili wanaondoa tofauti zao na wanashirikiana kulisongesha gurudumu la Burudani la Nigeria, na ndio maana tunaona burudani sanaa ya Nigeria imefika mbali sana, ni kwa sababu wana mipaka ya chuki, wanasaidiana, wanapigana pushi, wamefika mbali. Kwa hiyo Harmonize amekuwa kama fundisho, na wasanii wengine wakina Marioo na wengine wanatakiwa kuiga, na kizazi kingine kinachokuja kiigwe mfano bora kabisa kutoka kwa Harmonize, ili sanaa yetu izidi kusonga mbele, kwa sababu saizi tumeachwa na Nigeria. Endapo tutaacha tofauti zetu na chuki zetu, upo uwezekano kabisa muziki wa Tanzania, burudani ya Tanzania ikawa namba moja pale kwenye kilele, na wengine ndio wakawa wanafuata nyuma. Ni swala ambalo linawezekana. Yeah.
Nimeona mashabiki wengi wa Harmonize wanasema kwamba Harmonize sasa hivi kama umeamua kumaliza bifu kwa kiaina yake. Wale mashabiki ambao wengine wanampinga, wengine wanamuunga mkono Harmonize kumwalika Diamond Platnumz. Wanaompinga labda wanataka kitu gani? Wanaompinga Harmonize kumwalika Diamond Platnumz labda wanalenga nini?
Nadhani wanaompinga ni wale ambao wamehifadhi chuki sana. Na kwa nini wamehifadhi chuki? Wamehifadhi chuki kwa sababu ya yale ambayo yalitokea ya Diamondplatnumz na Harmonize. Harmonize alitema nyongo, aliongea mambo mengi sana ambayo kama ni shabiki kabisa kindakindaki na shabiki damu, lazima amchukie Diamondplatnumz. Lakini wewe shabiki ambaye ulimchukia Diamondplatnumz kwa sababu Harmonize alisema yale ambayo aliyasema, leo hii Harmonize ameamua kutoa zile tofauti, basi mfate. Kama mwanzo uliweza kumfata na saizi ameweka sawa, kwa nini usimfate? So mimi naamini wale mashabiki wa Harmonize, hii ni panic tu, lakini baadaye watamfuata msanii wao na wataondoa chuki, na hilo ndio jambo ambalo linatakiwa. Na Watanzania tunatakiwa tuondoe ubinafsi. Tumsupport Diamond, mashabiki wa Diamond wamsupport Harmonize, mashabiki wa Kiba wamsupport Harmonize, wamsupport Diamondplatnumz, ili mziki wetu ukue. Ndio kitu ambacho kinachotakiwa, na ndio wenzetu njia ambazo wanazozitumia kutoboa, kwa sababu wanapeana support bila kujali tofauti zao. Yeah.
Labda mwanamuziki Diamondplatnumz afanye kitu gani sasa pale jukwani, kwa sababu wanaenda kushikana mkono sasa na Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa kumaliza mwaka 2021. Pale jukwani washikane mikono ama tu ile iishie tu jukwaa kwamba ile ya kushikana mkono isiwepo? Maana tukumbuke kwamba Harmonize alikataa kumpa mkono Simba ujue miaka ile.
Kwanza kabla hatujafika kwenye mkono, tunataka Diamondplatnumz tuone ukomavu wake. Ukomavu gani? Tunamtaka Diamondplatnumz aende kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize. Kwanza aende akanyage mguu pale tumuone Simba.
Simba
Na pale sasa na sisi tutamhesabu kwamba Diamond mzungu, hana tatizo, hana bifu. Umeelewa? Kinachofuata tunataka tuone na yeye akienda pale na yeye kuselebuka kwenye zile nyimbo ambazo zitapigwa, zile nyimbo ambazo zitakuwa nzuri za Ticha Konde na nini, lakini zile za usia usia, zile za bifu zikipigwa zile, sidhani kama Diamond atanyanyuka.
Ticha Konde
Sasa mimi nawasihi wale ma DJ wale wasipige zile nyimbo ambazo Harmonize alimuimba Diamondplatnumz, zile bana zinaweza zikarudisha chuki nyuma. Kwa hiyo msipige zile nyimbo ma DJ, kama mnanisikia kwenye listening party ya Harmonize, zile nyimbo ambazo Harmonize amemwimba Diamondplatnumz vibaya msizipige. Na Diamondplatnumz inabidi aonyeshe upendo, ashake hand. Ila angalizo, zile nyimbo Harmonize alizomwimba Diamondplatnumz, please please, kwenye listening party Diamondplatnumz atakapokuwepo pale msizipige, kausheni, mute.
anajikosha isipigwe kabisa.
Isipigwe kabisa. Au ile sijui akimla demu sijui anakula picha, msipige jamani. Au ile nyimbo usia sijui nini, au ile sijui umemkataa baba sijui, msipige wadau, msipige, fanya kumute.
Mwanamuziki Harmonize ameamua kumpa mwaliko wa hekima kabisa Diamondplatnumz kwenye uzinduzi wa albamu yake ya High School. Tufahamu kwamba albamu ya Harmonize ya High School ni albamu ambayo imefanya vizuri sana kwenye platform zote. Ukiangalia Tanzania lakini pia mataifa makubwa, albamu ya Harmonize imefanya vizuri sana. Na wapo watu wengi ambao wamempongeza sana Harmonize, kijana kutoka Tandahimba Machitoholi, kwa kufanya ngoma nzuri sana kwenye hii albamu yake ya High School. Nilikuwa na Mr. Pimbe ambaye kazungumza vitu vingi sana kuhusu mwaliko mkubwa wa Diamondplatnumz kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Ni kwamba Diamondplatnumz kwa mara ya kwanza kabisa tunaenda kufunga mwaka Diamond akiwa kwenye kitu kimoja na Tembo, kijana kutoka Chitoholi, bwana One Love.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.